Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Morogoro wameiomba serikali kuingilia kati kukabiliana na baa la panya waliozuka katika baadhi ya mashamba ya wakulima na kushambulia mazao yao. Wakizungumza katika kikao cha kawaida cha baraza la madiwani, wamesema kuwa licha ya mvua kuendelea kunyesha, lakini bado tatizo la panya limeendelea kuwa tishio kubwa. Hii ni Jambo TV na mimi ni Sombonde.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baa la panya sasa limezuka tena, hususan kwenye kata yangu ya Mtombozi, kata ya Lundi pamoja na baadhi ya maeneo ya kata ya Kisera. Sasa kama division tumeshapata hizo taarifa, tumechukua jitihada gani au kama bado jitihada gani tunazifanya kwa ajili ya kuwasaidia wananchi?
Panya kwa kweli tuseme Mwenyezi Mungu tumshukuru ametuletea hii mvua. Lakini wananchi wote kwa ujumla kuifaidi mvua kwa manufaika ya wananchi. Kweli watu wamejitokeza, wamepanda kwa wingi, lakini sasa balaa la panya limekuja karibuni wilaya yote ya Morogoro vijijini. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunakaa na halmashauri yetu ya Morogoro vijijini jinsi gani tuangalie panya wanatusaidia vipi kuhusu utaratibu kupata watu madawa, kwa sababu hali imekuwa sio nzuri, wananchi wanahangaika hususan panya. Sasa hii balaa baadaye itakuja hali halisi kuja njaa, maana mtu unahangaika unapanda imadi unategemea ya kesho kuvuna. Maana hatua iliyotokea mwanzo kilimo kile kilichopita watu walikosa. Sasa leo Mwenyezi Mungu ametuletea hili balaa la mvua, japo tunasema mafuriko, lakini sisi tumengine tunasema neema pia tunaipata kwa sababu tulikotokea huko kulikuwa na njaa. Sasa tunakwenda huko kwenye neema ya Mwenyezi Mungu, lakini sasa balaa la panya limetuangamiza.
Upande wa kata yangu kuna maeneo ambayo panya wameharibu sana mashamba ya wananchi. Kwa mfano kijiji cha Nige, kijiji cha Gozo, kijiji cha Kibangile na kijiji cha Mtamba. Kwa sehemu kubwa wananchi wameweza kulalamika uharibifu uliokuwa unafanywa na hawa panya. Lakini sisi kama viongozi tumetumia jitihada mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwaandikia barua watu wa kilimo, na nimshukuru afisa kilimo ameweza kuyachukua yale maombi yetu na akapeleka SUA ili swala linaangaliwa kwa karibu ili kuweza kutatua hiyo changamoto kwa haraka.
Yaani wameharibu kwa kiasi gani sasa?
Wameharibu kwa kiwango kikubwa, siwezi kutaja idadi, ila zaidi ya hekta 15 zimeweza kuharibika.
Ni kweli halmashauri ya Morogoro imekumbwa na baa la panya, na kwa sasa tumeshakumbwa karibu awamu tatu katika msimu huu. Kwa mara ya kwanza baa la panya liliibua katika kata ya Mvuha, Selembala, Bwakila chini pamoja na Mngazi, na halmashauri kwa kushirikiana na taasisi ya udhibiti wa baa la panya na afya mimea Tanzania tulitoa taarifa na tukatoa huduma kwa wakulima zaidi ya 300 katika maeneo hayo.
Ni kweli kwamba kwa tokea huu msimu wa mvua ulivyoanza tumekutana na hii changamoto ya kuzaliana kwa panya wengi. Kwa hiyo wakulima wetu wanapojitahidi kuotesha mazao wanakutana na hii changamoto ya panya sasa kula mbegu. Awamu ya kwanza tulipopata taarifa hasa hii tarafa ya Mvuha na tarafa ya Bwakila, tulitoa taarifa na tukapata dawa kwa ajili ya kuua panya ambao tuliwagawia wananchi wetu na maafisa ugani wakashiriki kwenye kuweka kwenye mashamba ili kuua panya na mazao yale ya awali yaliweza kuota vizuri. Lakini awamu nyingine tumepata sasa kama wilaya nzima, kila pahala kumekuwa na mlipuko wa panya na tayari tumeshatolea taarifa wizarani pamoja na kwenye kituo cha wanapohusika na viuatilifu na madawa mengine ya kuharibu wanyama waharibifu, ambapo tunategemea wakati wowote tena tupate dawa ambayo tutaisambaza kwa wananchi. Lakini pia tunahimiza wananchi kuendelea kuotesha mazao mengine kwa sababu panya wanashambulia sana sehemu ambayo wanaotesha nafaka. Kwa hiyo kuna mazao mengine ya muda mfupi na mbegu bora ambayo tunaendelea kuotesha ili mvua inaponyesha tuendelee kufanya replacement au kuotesha tena kwenye sehemu ambayo tayari imeshakuwa imeathirika na tusije tukapata baa la njaa hapo baadaye.